Nimekagua juu juu. Unajua jengo likishafika hatua hii kuna vitu vingi unaweza usivielewe kwa sababu jengo linaanzia chini. Unaweza kuanza kuelewa kidogo pale. Kwa hiyo majengo haya huwa yanaanzia chini. Sasa jamani. Kwa hiyo inawezekana huko chini mimi sikuwepo. Lakini naanza kukiona hiki ambacho kinaanza kuota juu. Angalau unaanza kukiona kwamba kina sura fulani. Ile ni 3503 urefu kutoka urefu wa floor ya chini.
Ni 3.45.
Ni 3.45. We still almost 5.
Ni floor.
Almost 3.5 sawa. Sawa. Kwanza nimshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hizi fedha zote hizi ni za kwake. Fedha za ndani, fedha za nje, fedha za wapi, zote ni za nani jamani? Za rais. Rais ndiye anayepanga fedha kwamba hizi ziende wapi, hizi ziende wapi. Na mimi tangu zamani nilikuwa nashangaa sana Dar es Salaam, kwa nini na wao wanajenga majengo ya msambao ya chini wakati ardhi yenyewe hamna? Kwa utaratibu huu ndio utaratibu mzuri zaidi, na huu ndio utaratibu ambao utasave viwanja, lakini pia unaweza ukapata hata viwanja vya michezo katikati kidogo, na vijana angalau wakafanya chochote. Mimi Liwiti naifahamu hii, inawezekana ikawa ni shule moja kubwa sana kwa hapa Liwiti, lakini vile vile hata kwenye kata zote mlizopakana nazo, kwa maana Kimanga, kwa maana Vingunguti, kwa maana Segerea ile, kote huko mimi nakufahamu sana. Lakini kwa ujumla ni kwamba ni shule ambayo inajengwa kwa bilioni karibu 1 na milioni 800 kwa maana jengo hili huko. Na lile kule na lenyewe linakwenda karibu 1.7. Sielewi kwa nini yana utofauti huo kidogo. Lakini kwamba fedha hizi ni nyingi mno kiasi kwamba tusipozitumia vizuri fedha hizi tutamwaibisha sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, sio kwa bahati mbaya. Yeye kazi yake huwa anaangalia kama niliwakabidhini nyinyi ilani, je, mmekushaitekeleza kwa namna gani? Kwa anachokiangalia hapa ni utekelezaji wa ilani. Jengo hili jinsi ambavyo nimeangalia, right singalikuwa bado halijatolewa vitu hivi huku juu, mwezi wa 8 huu tungeruhusu watoto waingie. Lakini napata mashaka kwamba tukiruhusu kabla huku jua kujaisha vizuri, inawezekana mtoto akaja akadondokewa kitu hapa alafu tukafungwa tulioifungua shule. Sasa wito wangu, mara tu baada ya mifumo kufanya kazi vizuri, huyu bwana alipwe fedha yake ili jengo ikiwezekana tulifungue haraka na watoto waendelee kupata elimu yao.
Sawa. Sawa.
Hapa kuna mifumo ya maji bado, kwa maana connect, lakini vitu vingine vyote nadhani viko tayari. Walimu hakutakuwa kuna shida yoyote, na kwa sababu hii ndio shule bora zaidi, manake sijui itaitwaje, inaitwa jina Sekondari. Liwiti Sekondari hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatakiwa tuitunze vizuri na tuilee. Mambo mengine yote mniachie kwanza, huwa najifunza kidogo kidogo kwa ndani ili kuangalia ubora, maana zile tofali zile huwa lazima ziwe zina vipimo vyake. Kila material unayapima, wanasema isiwe chini ya 4.8 MPa. Sasa pale maana yake na mimi nitakuja kuangalia kwa njia zangu binafsi, na mimi nitafanya random sampling kuangalia. Nikikuta hata tofali moja halijaenda vizuri, maana yake ni kwamba mkandarasi utapata tabu kidogo, kwa sababu hawa jamaa zangu wakandarasi huwa wanapima yale mazuri machache, mkishakubali yale unaanza kuitika mzigo ambao hauna quality. Baadaye kuja kupima wanakwambia hii ni expansion joint sijui na vitu gani. Hivi majengo likiwa refu namna hii alihitaji expansion, alihitaji sehemu za kupumulia kutoka kwenye bei, kutoka chini
Kwa length hiyo haihitaji.
Haihitaji.
Umefanya assessment kuona haihitaji.
Tunaanza angalau kuanzia 30, kuanzia mita 30 au kabla above 45.
Ikiwa na hapana above 45, 50.
Sawa. Kwa hiyo liki nani hapo, maana wao kuna Viswahili hao wanaongea. Likipasuka anasema jengo linafanya settlement. Lakini kumbe ni tofali hazikuwa imara. Au ujenzi wenyewe haukuwa imara. Ukishapaka namna hii vitu vingi huwezi kuviona. Vingi unaweza kuvionea kule. Kwa hiyo kule maana yake nitapima mimi mwenyewe kwa namna yangu, kwa sababu niko na wataalamu kutoka kwenye ofisi yangu. Watanipa tu ripoti ile ambayo niko na mainjinia kutoka kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo watanipa tu ripoti ile alafu tuendelee. Lakini kwa maana ya muonekano jengo linaonekana vizuri. Sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo mnikoti kwamba mkuu wa mkoa anasema kwa muonekano liko vizuri, lakini kwa mengineyo ataendelea kujiridhisha. Kwa muonekano is fine.
Jengo kama hili watoto wanapokuja hapa tukicheza kidogo likaja kaonekana limedondoka au limefanyaje, maana yake litaua watoto wengi zaidi. Kwa hiyo ni jengo ambalo ni zuri kweli, ila linahitaji umakini mkubwa sana. Na wale watakao kuja pia kufunga hizi lift na wenyewe nao wanahitaji pia umakini mkubwa. Juzi mlisikia wiki chache zilizopita lift imeporomoka. Iliporomoka kutoka ghorofa 14 na kulikuwa kuna watu mle ndani. Sasa isije kaporomosha watoto wetu tukajikuta mambo yanakuwa hatari. Lakini kwa maana ya kufanya mazoezi, lift mkifungua shule mnaweza mkawa mnaifungua kwa muda mfupi, watoto washuke kwa ngazi, wapande kwa ngazi. Kwa sababu kwa miaka leo watoto wetu shida yake wanakula chakula, hawana muda kufanya mazoezi. Kwa hiyo lile lift maana yake itaweza kaa labda kwa walimu kidogo, lakini kwa watoto panda kwa miguu, shuka kwa miguu. Panda kwa miguu, shuka kwa nini jamani? Kwa miguu. Mkiruhusu watoto waanze kulichezea sana lile, wataliharibu. Kwa hiyo maana yake kwa wale ambao administration ikishaanza, lift lile lisitumike sana na watoto. Unless otherwise kwa wale tu ambao wana mahitaji maalum ndio tunaweza tukawa lift na hiyo lift ili angalau wafike kwenye madarasa yao. Na pikini pia kuangalia watoto wadogo wadogo zaidi wanakuwa floor za chini. Wale wakubwa wanaojitambua wanakuwa floor za juu, ili mtoto asije akaanza kucheza wakaanza kusukumana, mwisho wa siku mambo yakawa magumu zaidi.